Yaani wadada weusi mna pepo yenu, tena sio pepo ya vijijini, pepo ya mjini.
Mwongo wewe.
Unanipa hamasa ya kunifanya niamini Wakenya wamenona vipi. Sasa umesikia? Yaani natamani huyo mume wako huyo uje umtilie sumu ateketee, yaani akiteketea mimi nikubebe twende Kenya, Kampala, Uganda, Kongo tukaenjoy. Hmm? Nani? Asa hujui ni nani?
Atakuwa mume wangu labda, mimi sielewi.
Sasa mme wako wewe anakujaje? Mme wako wewe, si umesema mme wako hawezi kurudi sasa hivi? Nenda kamcheki kama ni mme wako nipe kodi, sawa? Unipe kodi taratibu, sasa usije ukadondoka. Watu mnashindwa kusema mna wamezi. Sema toto lina kishundu. Mtoto limebarikiwa. Sema hapa kujihami ndo dawa. Anaweza kaa mume wake nikala visu. Ngoja kwanza nijihami.
Mke wangu. Ah. Mbona nagonga mlango muda mrefu tena unachelewa kufungua?
Karibu, mbona umekuja bila taarifa?
Sasa mke wangu, kuna haja gani ya kupigia simu wakati unarudi nyumbani kwangu?
Jamani, ungepiga simu nikakuandalia hata chakula, nikakupikia, nikakuandalia maji ya kuoga, ukafika. Angalia sasa hivi sijaandaa chochote, unakuja tu kimya kimya kama mwizi kweli.
Usiwe na wasiwasi mke wangu. Mwanaume siku zote anachelewa kula lakini atakula tu. Lakini mimi naona kama safari yenyewe nimejisumbua tu kwenda.
Vipi hali ya mgonjwa?
Wewe acha tu mke wangu. Yaani bora hata nisingeenda. Nimefika kule mgonjwa mwenyewe nimemkuta amepata uafadhali. Yaani anapumua kabisa vizuri, anacheza sasa hivi.
Jamani, ndio hata ukashinda tu pale kupiga simu mwanangu jamani.
Mke wangu, kuna vitu vingine sio vya kulaumiana. Haya, tuzo twingine. Hebu ngoja, ngoja. Hivi viatu vya nani hapa?
Achana navyo bana, labda ukute majirani tu, si unaelewa hapa.
Sasa jirani gani anaweza akaviacha viatu vyake mlangoni kwangu?
Twende haya.
Nachoka mimi mke wangu.
Karibu Bantu. Karibu.
Mke wangu. Nyamshunu.
Karibu.
Asante sana mke wangu.
Pole na uchovu.
Asante. Nimeshapoa. Ghadhabu za barabarani humo, changamoto kibao, lakini cha kushukuru nimefika salama. Sasa mke wangu hapa sijui niendelee kwanza maji ya kuoga au sijui nile au nile kabla ya kuoga.
Chakula kimeisha, ila nenda kaoge, nitakuwa nakuandalia huko chakula.
Sawa mke wangu, lakini samahani sana. Sija kubebea hata chungwa leo.
Hamna shida, yani kuwa na amani mwangu. So unajua waga wanaume mnasahau kidogo.
Naam. Nakuamini sana mke wangu. Mke wangu.
Be.
Mbona kama nasikia harufu tofauti?
Itakuwa ni choo tu, yani inatoa harufu. Si unajua sasa hivi vyoo hivi labda kute vimejaa huko.
Umeanza uvivu mke wangu eh?
Nimefanya
Ushuzi tena, nimesikia ushuzi. Sasa huu ushuzi nyuma ya dirisha au wapi? Nje au? Mke wangu. Hi? Wewe mke wangu. Hii nini? Nani wewe?
Mkeo jaa huyu. Mkeo kanipa maharage sijui ya usiku sijui ya Mbeya. Nashangaa tu nalisha na hisi kualisha na jambo.
Mke wangu. Mbona nashindwa kuelewa? Huyu ni nani?
Huyu fundi feni.
Kwa hiyo unataka kuniambia feni imeharibika? Na kwa nini hukunipa taarifa kama feni imeharibika?
Si unaona? Yaani ilikuwa inasuasua. Sasa
Sawa, kwa nini hukunipa taarifa kama feni imeharibika?
Ulikuwa safarini, Si nilikuelezea wewe lakini
Blaza. Ilikuwa inalia koro.
Bwana, nataka maelezo ya kutosha.
Mumwe.
Wewe ni nani? Ni nani wewe?
Fundi.
Fundi nini?
Fundi feni.
Mke wangu. Unachezea akili eh?
Sikia blaza, ni kwa hadithi ilivyokuwa.
Aha. Mm.
Mimi mkeo kaniita. Sawa?
Mhm.
Alivyoniita, nielewe. Akaniambia nije nimsetie feni.
Aha.
Ngoja nikuonyeshe sasa kwa vitendo ilivyokuwa.
Ah.
Toa ile begi leta hapa. Ah, kaa hapo wewe relax nimuonyeshe. Mimi nilitokea huko. Nikaja.
Aha.
Nilipokuja nikafika hapa kwa mkeo, nikaangalia feni nilikuwa bovu.
Ah.
Sawa? Nilivyokuwa bovu nikarudi hapa. Nikaja hapa nikazima.
Aha.
Nilivyozima nikawa naona lina kama linacheza matege hivi.
Mm. Inacheza matege eh?
Eh.
Aha.
Sogea huku.
Ah, tulia mke.
Ngoja sasa.
Oh, tulia, tulia.
Ngoja, ngoja sasa.
Aha. Mm.
Sina umesema nikuelezee.
Nakusikiliza.
Eh, haya mkeo akaja hapa.
Mm.
Simama hapa.
Eh, bwana, usinivute bwana.
Tulia sasa.
Elezea, kwani huwezi kuelezea
Ah, sina kwenda kwa vitendo.
vitendo vya nini sasa?
Njoo uone sasa. Mkeo akawa anaangalia hapa.
Aha.
Liangalia. Alafu mimi tulia sasa, sina kuonyesha, sutulie na kuonyesha.
Simama hapa uangalie.
Sasa usinisukume.
Sasa sutulie na kuonyesha. Nikawa nawasha hivi.
Mhm.
Washa zima, washa zima.
Eh.
Sasa nikasema labda niangalie angalie na lile.
Tulia kwanza.
Sasa sutulie na kuelekeza.
Sasa hii suruali imekujaje mikononi umevua na ubaki na boxer? Hii imekujaje hapa?
Ah, hapa automatically.
Automatic ya vipi? Yaani fundi gani huwezi kutengeneza kitu mpaka uvue nguo?
Sio tu.
Mume wangu, joto lilizidi kwa hali toka fundi, mimi nikabadilisha nguo. Alivyorudi ni aliona avua kwa sababu joto lilikuwa kali.
Sasa unajua, ngoja basi nikuonyeshe.
Mke wangu, wewe. Aha.
Baada ya kuangalia pale ile joto limezidi, nikamwambia ngoja ni nani, wewe tulia tu.
Ah. Nakusikiliza. Mimi ndio nakusikiliza.
Aendi akaangalia ya sebleni.
Nikaja tena sikwenda ya sebleni, lakini nikafanya hivi mlango hivi ili hewa ipite.
Tulia. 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 Aha. E, changanyeni mada tu. Aha.
Umeona nilipofanya hivi hewa ipite, nikafungua.
Wewe. Wewe.